Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Sasa kila iko magari hapa. Sasa tutakutana kwa harusi, Mercedes iko, Range Rover iko, magari imejaa wapi? Pale. This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell. It will be a shell. Mzee aende AU, kama he can leave you his base, I don't know whether loyalty is transferable. Whatever he can give you, you see what to do with it. Hii ya Western naona kama imeenda, Ukambani imeenda, ya Kisii imeenda. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile tabaki pale tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, sikia, Riggy G, sisi our loyalty is not transferable. Sisi watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free. Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa. So even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Because there are also people who want to join the rest of Kenya.
Mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV. Mimi ni Kuwa Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, sijui kama ushawahi enda tuseme mchezo. Hapo awali tulikuwa tunaenda pengine games tukiwa wachanga shuleni, na unapata hauna kiatu na inabidi unaenda unaomba rafiki yako, na pia kumbuka wewe ni star, na unapocheza sana na kiatu chake, kwa sababu umeenda na yeye nje, anasema punguza spidi kwa sababu utaharibu kiatu chake, na ni kama ni msawasawa na jinsi ambavyo unaweza fanya kwenda harusi na gari la kuomba, alafu mpenzi mtazamaji mwenyewe aseme nimepata safari ya emergency. Sijui unaweza fanyaje, lakini mpenzi mtazamaji, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyechaguliwa na wananchi, mpenzi mtazamaji, anasema sisi kutoka mlimani tumekuwa tunaenda harusi na gari ambayo anasema ni chama cha UDA, na walipokuwa karibu kufika harusi wakafika mtoni, wakaambiwa sasa watu washuke, mwenye gari ana wageni rasmi wa kubeba. Na sasa amesema soon UDA inaenda kuwa shell ama inaenda kuwa kitu ambacho si cha kufaa, kwa sababu mpenzi mtazamaji, anaenda ku unveil ile ambayo tunasema ni movement ama chama chake cha kisiasa. Na mpenzi mtazamaji, pia amesema ya kwamba kuna wale viongozi kutoka Nyanza na hasa Siaya ambao wamesema wako nyuma yake, kwa sababu the royalty ambayo wamekuwa nayo kwa baba ama Raila Odinga ni ya kwamba sasa hawawezi kuitransfer, their royalty cannot be transferred. Hicho ndo kizungu ambacho the former deputy president ameweza kukitumia, na akasema ikiwa ataenda AU, sasa sisi tutakuwa nyuma yako, kwa sababu wewe Rigathi Gachagua unakaa kuwa mtu ambaye una uaminifu na unasema kweli. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Anasema Rigathi Gachagua ya kwamba watu hata wamechoka na yellow, ako na pressure, ako under pressure ya kuunveil kile ambacho ni chama chake cha kisiasa. Sijui itakuwaje. Utatuandikia maoni yako pale. Na mpenzi mtazamaji, kingine ni kwamba Rigathi Gachagua pia anaonekana kana kwamba watafanya kazi pamoja na Matiang'i, na hivi majuzi, mpenzi mtazamaji, Matiang'i ameweza kuchaguliwa na chama cha Jubilee pale, akasema huenda wakafanya kazi pamoja. Sijui kama itawezekana, kama wataunda coalition ama wata run each individually ama itakuwaje. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunapongojea kusikiza Rigathi Gachagua, mpenzi mtazamaji, mi hukukumbusha the only way unaweza tupiga support pale ni kuchukua simu yako una dial *802#, alafu account unaweka 845124, *802#, alafu account unaweka 845124. Usikie Rigathi Gachagua akisema, mimi hivi karibuni, kwa sababu ya pressure ambayo niko nayo, I am about to unveil my movement ambayo itakuwa ya kitaifa, japokuwa itaanzia hapa Central Province, nitahakikisha kwamba itakuwa ya kitaifa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sikiza Rigathi Gachagua aliyekuwa deputy president wa Kenya akisema ya kwamba I'm soon unveiling my movement na chama cha
Must be on the right side of history. And with these two great leaders and Matiang'i and the others who come on board, we'll work together. Na tutasaidiana. We'll continue consulting, tutatembeleana. Hivi karibuni, we are also going to unveil our movement, and it's a serious movement, and it's a national movement, but the home of the mountain. Just like every party has a certain home, it's a national party, but with a home.
Watu ya mlima wamesema sisi tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Sasa tunatafuta gari yetu ya kwenda harusi. Sasa kila iko magari hapa. Sasa tutakutana kwa harusi, Mercedes iko, Range Rover iko, magari imejaa wapi? Pale. This UDA, when I make my announcement in another few weeks, will be a shell. It will be a shell. There will be nothing. Ulifukuza sisi, tumetoka na watu wetu wote. There will nobody, even people are impatient. If you know the pressure I am under to announce the vehicle, I am not sleeping. People are impatient. They don't want to see anything yellow. You know? So, sisi tutaunda gari yetu na itakuwa ni gari kubwa na ni ya Wakenya wote. Na tunataka tuungane pamoja na hao wengine tupange Kenya. And we mean well for this country. Na mtu asikuambie ati sisi ni wa kabila kwa sababu tunaunganisha nyumbani. You'd be stupid to go to the national table before you organize your house. Lazima kila mtu apange nyumba ya, alafu ndio tuketi kwa meza ya Kenya, si ndio? So we must all organize our houses so that tutengeneze nyumba hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii, tutengeneze hii. Yeye is bitter kwa sababu hii yangu alikuwa anafikiria ni yake. Sasa amejua si yake. Sasa ako na machungu. Na there is nothing we can do, hatuwezi msaidia, pole. Wewe omba Mwenyezi Mungu, huyu mzee aende AU, kama he can leave you his base. I don't know whether loyalty is transferable. Whatever he can give you, you see what to do with it. Hii ya Western naona kama imeenda, Ukambani imeenda, ya Kisii imeenda. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile itabaki pale, tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, "Sikia, Riggy G, sisi our loyalty is not transferable. Sisi watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free." Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa. So even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Because there are also people who want to join the rest of Kenya. So mimi ni